Kama nafasi mbili hivi ambazo alishindwa kuzitumia. Kuna nafasi pia ilitokea kwa John Bocco. Kwa hiyo kumekuwa kuna pressure kubwa sana ambayo inaonekana imeingia kwenye mioyo ya wachezaji, pressure ya kuyatafuta matokeo, pressure ya kutafuta ushindi, na ndio ambayo inaonekana inawaumiza zaidi wachezaji katika idara ya ushambuliaji. Papara zimekuwa nyingi, matokeo yake Simba inashindwa kutumia hata nafasi inapotengenezwa ambayo unaweza ukahesabu ile ni goli, unashindwa kuitumia. Lakini kwa Coastal Union ambacho naweza kuwapongeza ni namna ambavyo wamekuwa na ujasiri. Unaona kabisa kwamba kiwango chao cha kujituma wachezaji kilikuwa ni cha hali ya juu sana. Hata pale ambapo walikwenda wakawa pungufu kwa dakika nyingi mwishoni, lakini bado walionekana kama ni timu ambayo inacheza ikiwa ina matumaini ya kupata angalau alama moja uwanja wa Taifa. Walicheza kwa nidhamu, kwa kuwa wakicheza zaidi katika eneo lao, pamoja na kwamba kulikuwa kuna makosa, lakini bado hawakukubali kutoka katika ile shape ambayo walianza nayo mchezo, kwa maana ya kucheza kwa kuwa na tahadhari kubwa. Kwa hiyo kwa Simba ni papara mbele ya lango, lakini kwenye kila jambo nafikiri wamekuwa wakifanya vizuri, namna ambavyo wanalinda, namna ambavyo wanafanya build up ya mashambulizi yao, lakini unaona katika eneo la mwisho ndio ambayo sehemu ambayo ina changamoto kubwa kwa sasa.
Kipindi cha kwanza Coastal walionekana wameimudu Simba, tofauti na kipindi cha pili namna ambavyo Simba wamerejea. Mabadiliko ya kipindi cha pili na kasi ambayo wamerudi nayo Simba, tunaweza tukasema pia ilichangiwa na mabadiliko yasiyo ya lazima ambayo Simba waliofanya. Tuliona Kanuti pamoja na Mzamiru wanaumia, wanatoka kipindi cha kwanza dakika za mwishoni, anaingia Mkude kwa muda mrefu, Mkude hajaonekana uwanjani, anarejea kikosini, anaingia pamoja na Bernard Morrison.
Walitoka ambaye hajacheza. Yaani nafikiri kulikuwa kuna namna ambavyo mabadiliko haya pamoja na kwamba alikuwa ni ya lazima, lakini alikuwa very positive. Mkude kuingia kikosini, Mkude tunafahamu ni mtu ambaye huwa anakuwa na utulivu sana akiwa na mpira kwenye eneo la katikati, hana papara, ana uhakika kwenye pasi ambazo huwa anatoa. Ilitengeneza utulivu kwenye eneo la katikati, pengine tofauti hata na unavyokuwa na mtu kama Muzamiru Yasin kwenye eneo hili, kwa sababu Muzamiru anaweza kukuofa vitu vingi kwenye mapambano, lakini sio mzuri sana kwenye utoaji wa pasi sahihi. Hili ni jambo ambalo lina muathiri kwa kiasi fulani Muzamiru Yasin na linamtofautisha na wachezaji kama Jonas Mkude. Kwa hiyo ingizo la Mkude lilikuwa na faida kwenye engo ya namna hiyo, lakini pia kuingia kwa Bernard Morrison manake kulikuwa kuna mabadiliko ya kiuchezaji ambayo tayari yalifanyika, kwa sababu wachezaji wawili waliotoka ukitazama wote walikuwa ni viungo wa kati, kwa maana ya Muzamiru pamoja na Kanute. Lakini alivyoingia Mkude, mwalimu akiwa anajua kabisa kwamba Mkude anaweza kuwa na msaada zaidi katika kuzuia na kuituliza pia timu kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo alihitaji kuingiza mchezaji mwingine ambaye atakuwa bora zaidi katika eneo la mwisho katika namna ya kutengeneza nafasi, na ndivyo akaamua kumuingiza kikosini Bernard Morrison ambaye kwa namna ambavyo amecheza binafsi sina deni naye, amepambana, amejaribu kucreate nafasi, amejaribu kuwa mjanja sana hata katika kutengeneza zile fouls hapa na pale ambazo Coastal Union walikuwa wanamfanyia. Kwa hiyo alifanya kile ambacho alitakiwa kukifanya, lakini mwisho wa siku bado challenge ambayo imewaangusha, narudia tena kusema kwamba ni namna ambavyo wachezaji walipokuwa wakipata nafasi, mzigo wa pressure umekuwa mkubwa sana mabegani mwao. Watu kama kina Kibu Dennis wanakwenda kuzipoteza nafasi ambazo zingeweza kuwafanya waweze kupata matokeo.
Tumeshuhudia kadi mbili nyekundu, Benedict Jacob akionyeshwa kadi kwa upande wa Coastal Union, kadi ambayo imeonekana kama ni ya uzembe sana, lakini baadaye pia beki wa Simba Enoch Inonga naye anaonyeshwa kadi nyekundu ambayo pia unaweza kusema ni ya kujitakia, ambayo haikuwa ya lazima.
Kabisa. Ya Enoch Inonga Baka ujanja wake ulichangia kumfanya Benedict aonyeshwe kadi nyekundu ya pili ya njano kwa sababu ya kosa la kuzuia Enoch akiwa anataka kuanza mpira, yeye akaenda akaubetua, na ilikuwa ni kadi ya njano sahihi ya pili ambayo ilisababisha kuwa nyekundu.
Kadi ya pili ya njano.
Kwa hiyo sina shaka na muamuzi kwenye hilo, lakini pia hata kwa tukio la Enoch Inonga Baka, nafikiri hata yeye mwenyewe Enoch kwa sababu ya uzoefu wake na ujuzi wake ilifanya alipata hasira baada ya kuvutwa jezi na alikuwa Isa Abushehe ndiye ambaye alimvuta jezi akapata hasira, matokeo yake akaenda kumpiga kichwa ambacho hakuna doubt yoyote ni red card ambayo alistahili kabisa kupewa. Kwa hiyo kadi zote nyekundu kwangu mimi naona zilikuwa ni kadi stahiki kabisa kutokana na matukio ambayo yamefanyika.
Sawa, nikwambia tutaungana na mwenzetu Nasibu Mkoma kutoka pale Lupaso ama kwa Mkapa, tujuze kile ambacho kinaendelea ama Hususan zile reaction tunasema za mashabiki wa Simba. Wengi ukiangalia uwanjani kama wamepoteza kabisa matumaini na timu yao.
Body language zinazungumza lugha ya kukata tamaa sana.
Ya kukata tamaa, michezo minne, pointi 4 wanadondosha tayari. Sababu wana sare 2.
Kabisa. Ya kabisa, lakini bado ukitazama safari ya marathon ya ligi bado ni ndefu, lakini mwisho wa siku kuanza vizuri kuna kurahisishia namna ya kumaliza vizuri, na ukianza vibaya basi unapata ugumu kidogo kwenye namna ya kumaliza vizuri. Lakini mashabiki hawapaswi kukata tamaa kwa sare mbili ambazo zimetokea. Nadhani shida ni kwamba kwenye mpira wetu mkazuzu ni kwamba upande mmoja unapopata changamoto, upande wa pili ukifanya vizuri ndio pressure inakuwa kubwa. Ndio maana hata wachezaji pia tuliwaona wakiwa wanaonekana wamebeba pressure kubwa mabegani mwao, kwa sababu wanaangalia wale wanaowaona kuwa ni wapinzani wao wa karibu Young Africans wanapata matokeo bora, halafu kwao wanapitia hizo changamoto ambazo wanapitia. Nafikiri ndio shida ambayo inaonekana inawafanya hata mashabiki kuonesha sura ambazo zinaashiria kama mazingira ya kukata tamaa, lakini bado sioni kama wana shida kubwa sana Simba kwenye kikosi chao. Nafikiri ni shida ambayo inaweza kutatulika na maisha yakaweza kuendelea.